Bwana Yesu asifiwe. Nakuja kwako siku ya leo nikiendeleza, kwa maana Mungu mwenyewe akiwa anakuambia usifanye hiki, huwa na yeye analeta njia nyingine ya kutimiza matakwa yako, ama ya kuwa salama, ama ya kuwa, kwa mfano huu, ya kuwa salama. Sasa nasema kwamba usikubali chanjo, usikubali kuchanjwa. Wewe amua, mchukue Yesu sawasawa na hata utakuwa salama. Sisi tunasema kwamba tumechanjwa na Yesu. Yaani tunaposema tumechanjwa na Yesu ni tafsiri kubwa sana. Nikuonyeshe kwa kidogo tu, nikuonyeshe maana yake kwa ufupi tu, ya kwamba sisi wengine tulipokuwa pale nyuma, ni kweli tulikuwa Wakristo, tulienda kanisani na tuliamini tumemaliza hapo, maisha yanaendelea hivyo. Hatukujua kwa nini sisi ni Wakristo, kwa nini tuliumbwa. Je, tuliumbwa kuja kupoteza muda kwa vitu ambavyo visivyo, kukimbia masherehe, kwenda kuongea na marafiki, kutembeleana tembeleana pasipo na vitu vya maana vya kufanya kule, bali kupiga stori za hovyo tu ama ambazo zina mwelekeo, kuishi maisha ya kujiona kwamba uko huru, yani hakuna maisha mengine nje, hakuna kingine, yani umemaliza, hakuna kingine tu. Ni hivyo unakuwa Mkristo na yanaishia hapo. Wapagani nao walikuwa wanaishi hivyo, unaona. Na tuliteseka pamoja nao, tulishiriki kwenye kikombe cha mateso pamoja nao kama tunavyoshiriki aina ya maisha yao, kwa Kiingereza wanasema lifestyle. Sasa kilichotufanya baadaye tunakutana na Injili ambayo inaongea kuhusu kuacha njia zetu na kufuata njia za Mungu, kuacha mapenzi yetu na kufuata mapenzi ya Mungu, kuacha matakwa yetu na kufuata ya Mungu tu peke yake. Mungu anasema nini? Mungu anataka uweje? Yaani na kuangalia zaidi kwa upana zaidi. Hivi kweli Mungu alitaka tuje tupoteze muda hivi? Mbona Yesu alipokuja kutupa mfano hakukuja akaishi hivi vile tunaishi? Ni nini Mungu alitaka tufanye? Ni nini Mungu anataka tufanye zaidi ya kujiita Wakristo tu? Sasa kwa kweli tulipata majibu mengi sana, mengi sana. Nitakuwa naendelea baadaye, utakuwa unasikia sikia kwa namna moja au nyingine. Lakini tulipochanjwa na Yesu ni pale ambapo tuliupokea wokovu na kumpokea kwenye maisha yetu, tukasema tunataka utawale maisha yetu, utuambie jinsi ya kuishi, utuambie jinsi ya kufanya mambo, utuambie, utuelekeze, na tuko tayari kufuata pasipo kusitasita, pasipo kusema ai, kwangu ni ngumu. Yaani mimi mfano mimi hapa ni kweli nywele zangu zimekuwa ukiangalia, lakini picha ya aina ya wokovu na moyo kutayarisha jinsi tulikuwa tumejiandaa ni kwamba mimi nilipoanza nilikuwa naweka nywele zangu yani kwa namna tu za kidunia dunia tu, nafurahishwa na hizo style. Lakini baada ya kuangalia nataka haya maisha, natamani haya maisha, nilikuwa radhi kukata nywele zangu ambazo watu walikuwa wanatamani sana, lakini sidhani wanazitamani kama jinsi wanaweza kuzitamani hizi ambazo hazitumii kemikali, hazitumii vitu hivyo vya kule nje ambavyo vilikuwa vinachukua muda, vinapoteza pesa. Naangalia hayo maisha sasa. Sasa baadaye unagundua, unaambiwa mfumo wa maombi masaa 2 kila siku, mifungo angalau siku 4, yani kudhibiti mwili wako na kufanya vitu ambavyo vinaonyesha kweli unamtafuta Mungu siku hata siku. Yaani nje na maombi na kufunga kuna ibada pia, na mfano kwetu Jumapili, yani yote ni ya Bwana, pamoja na kwamba kila siku tuna ibada. Yaani sasa sisi sio ile njia ya kwamba ni Jumamosi ya peke yake ama Jumapili peke, sisi ni kila siku. Sasa kabisa, yani unaangalia kila siku, iwe sasa Jumatano, iwe Jumamosi, sasa hizo ni ndefu ndefu kidogo. Halafu Jumapili sasa ndio siku yote. Siku yote kulingana na mazingira na ya siku hizi. Jumapili ndio siku ambayo watu wanapumzika sana na hakuna vingi vya kufanya, unapata ndipo kwenye makazi hawafanyi kazi. Sasa nasema hiyo siku badala ya kukaa chini kutazama filamu, kutazama TV, kuangalia vitu visivyo na maana, mbona tusitumie hii nafasi kuenda tu tukakaa mbele za Bwana, tukamsikiza anataka tuishije, anataka tuendeleaje, tumepiga hatua, tujapiga hatua, anataka nirekebishe wapi, anataka niache nini, nishike nini. Hayo ndio maisha ambayo sasa unaingia, yani wokovu ambao ni endelevu ndio tuliupata sasa. Kila siku, kila siku unatafuta ni uokoke kabisa kweli kweli, wokovu uimarike kila siku. Na nyongeza nyingine sasa ni katika kutendea hayo kazi ambayo Mungu anakufunza kupitia ibada. Tulianza kuacha vingi sana. Kuna vitu ndogo ndogo ambavyo mtu anaweza kudhani ni sawa, lakini unapata ni vitu ambavyo kweli vilituweka chini sana. Tulikuwa wachafu, mimi nilikuwa mchafu kupitiliza. Yaani nikijiangalia leo hii na nikiangalia yule Zawadi ambaye yule sitamani kabisa sitamani kurudi pale kabisa. Naangalia na kusema kweli kwa kutogonjwa ni neema ya Mungu, lakini sitawahi kujaribu tena. Hapa ninapofanyia hiki kipindi ni chumba changu ambacho kilikuwa kibaya, hakitamaniki. Wadogo wangu chumba chao kilikuwa angalau, yaani hata wakiingia wakaona kumepangika kidogo, wanasema ni muujiza. Lakini sasa tunakuja katika mahali ambapo Mungu anasema hapendezwi na uchafu, unaacha. Mungu anasema hapendezwi na uvaaji huu, unaacha. Na tulivyoanza kuacha tunaona unaacha hiki, ugonjwa huu unaondoka. Sema basi, unaacha hiki, ugonjwa huu unaondoka. Sasa hapo kumbe ndipo Yesu kwa zile ibada za kukaa chini masaa ya kutosha, yale maombi ya kukaa chini masaa ya kutosha na kumuita Bwana, pale ndipo sasa Yesu anachanja ndani kabisa, anaingiza uzima unaanza kuchengea ndani, unaanza kuchengea ndani. Sasa kuchengea, yani ukiingia ile sindano ikiingia na dawa inaingia, unaanza kuona hii kisifanye sawa, unakimbia unakifanyia kazi. Unaanza kuona unasikia kwa ibada kwamba we ni mzembe, wacha uzembe, unaacha uzembe. Unasikia tamaa, wacha tamaa, na jinsi ya kuacha tamaa, unakimbia unaacha tamaa. Na hivyo ndivyo tulivyochanjwa na Yesu. Na chanjo ilipoendelea na inaendelea kabisa kuimarisha miili yetu, maana magonjwa zaidi yaliondoka kabisa kabisa kabisa, yaliondoka. Yaani yakirudi kwa mtu ni kwa sababu amezembea, ni kwa sababu ameacha ile njia ambayo ilimpea uzima, ilimpea afya mara ya kwanza. Kwa sababu kiacha basi hauko salama, ni kama uko kwa nyumba ambayo ni salama, alafu unatoka nje kwenda kulala kwa baridi. Unategemea nini? Chochote kinaweza kufanyika pale nje, sio salama. Kwanza chochote, mtu yeyote anaweza kukudhuru ama wanyama, lakini pia baridi yenyewe itakudhuru pale nje. Sasa wewe ili usiumie, si utakaa ndani tu. Ni hivyo tu. Na hayo ni kwa ufupi ya tafsiri ya jinsi tulivyochanjwa na Yesu, na tunakualika na wewe ufungue moyo wako. Yaani andaa. Tulikuwa tunachanjwa mikono, unafungua kabisa, unaacha daktari anaingiza sindano, unafunga hadi macho. Ingia karibu kabisa, ingia hata kwa kufunga macho na kuvumilia, vumilia, lakini kikubwa uwe salama. Hii chanjo ambayo imeletwa na wazungu, ambayo imeletwa na hawa wataalamu wa afya, wao walishanga kuona kwamba njia za Mungu ni za kipumbavu. Tayari Mungu hayupo pale, na ndio maana yana madhara, pamoja na kwamba kwanza ni mpinga Kristo mwenyewe. Shetani anawatumia wao kutekeleza Kusudi lake. Lakini pia unapata chochote ambacho amewahi kifanya kina madhara tena mabaya, mpaka unafikiria wapi ni salama kuchukua suluhisho lao ama kuendelea kuumia. So unapata unabaki tu kusema acha basi nikubali, angalau maybe Mungu, labda Mungu atatusaidia. Lakini ili Mungu akusaidie, jisaidie kwanza, fanya maamuzi, shika, Yesu anasema ubebe msalaba wako ujitwike, na hapo atakuondolea mizigo yote kabisa, atakuondolea mizigo. Ni uhakika tumeona kwenye maisha yetu. Na kualika sana, na kualika kabisa uje kwenye maisha haya, nawe uchanjwe na Yesu, uwe salama siku zote za maisha yako. Hautahitaji chanjo wala madawa yoyote ambayo yana madhara, ambayo mwisho wa siku unapata watu wanazeeka haraka. Mwisho wa siku kesho yake unashtukia kumbe ilikuwa na kemikali ambayo sio nzuri kwenye mwili wako, na unapata magonjwa mengine zaidi yake. Pale shetani mkono wake yani kwenye yale madawa na kwenye yale suluhisho za kisayansi na za kihospitali, mkono wa shetani upo kabisa kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu watu wenyewe wanaoleta hiyo suluhisho ni watu ambao wamemkataa Mungu kwa matendo wazi wazi. Usalama uko kwa Yesu tu peke yake. Karibu chanjwe na Yesu. Mimi nimechanjwa na Yesu, ndugu zangu wamechanjwa na Yesu. Leo hii wanajifungua bila uchungu. Ndugu zangu wamechanjwa na Yesu, leo hii wanaacha bangi. Inawezekana. Leo hii unapata mtu ambaye alikuwa sura imeharibika, sura inakuwa mpya kabisa, unadhani mtoto kabisa. Watu tulikuwa hatuwezi kulala, tulikuwa hatuna amani, lakini Yesu alipoleta hiyo chanjo yake tu akaingiza, tumekuwa salama. Na chanjo yake uzuri wake sasa, yani inadumu. Waendelea kwa mfumo, baki kwenye hiyo nyumba ambayo ni amekwambia ni salama, uko salama milele na milele. Ondoka hapo, ndipo nakuwa na tatizo, na yeye hahusiki kwa sababu umejiondoa mwenyewe. Sasa nikualike sana kabisa, nikualike, utakuwa salama sana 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 sana. Karibu chanjwe na Yesu. Amen.